Namshukuru Luba Tete, muumba wa mbingu na dunia, ambaye ametupenda na anatupenda, maana amemtuma mzaliwa wa pili katika kipindi chetu hiki, kipindi cha ajabu ambacho sisi ambao tumo ndani ya kweli tunajua umuhimu wa wakati na nyakati hizi ambazo sisi tunaishi. Kwa hiyo ni kumshukuru Loba kabisa kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Lasan, ambaye ametuletea haya mafundisho, ukweli ambao unatubadilisha. Tulikuwa watu wa namna nyingine, lakini kwa wakati huu hata majirani wanashuhudia kwamba hii fulani amekuwa mpole, na wengine wanajishuhudia wenyewe kwamba kwa tukio hili angelikuwa mimi wa wakati ule alingepita hivyo. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ni neno ndilo linalotufanya kwamba tubadilike, na ikiwa watu wanafuata kitu fulani na hakuna mabadiliko, hapo hakuna ukweli. Na ikiwa hakuna mabadiliko tena, tunaweza tukasema ni kuhusiana na mtu mwenyewe, mtu binafsi. Maana kubadilika ni kupenda kwa mtu. Uwezo tunao kufanya mema, tuna uwezo huo. Ndani ya Biblia Kala Tambari imeandikwa hivi kwamba kubaki mwaminifu ni kupenda kwako. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi sijui sasa. No, imeandikwa kwamba kubaki mwaminifu na kuheshimu sheria za neno ni kupenda kwako, kwa sababu huu uwezo tunao, na hakuna jaribu ambayo inaweza ikaja ambayo inazidi hata ufahamu wako, ambayo inazidi nguvu zako. Hiyo haikuwaje basi, lakini sio mafundisho ya siku ya leo. Kwa hiyo tutaongelea siku ya leo mada ambayo watu walio wengi hawawezi kuiongelea, hawawezi hata kuipenya. Hatutaongelea nabii fulani leo, hapana. Aidha haitakuwa kwa ajili ya Joki Sabi ambaye ni Kristo wa kweli, ingawa tutamgusia, lakini sio lengo. Bali leo tutaongelea upande wa fumbo na wa kiroho wa punda, kama jinsi nilivyowaahidi kwamba tutaongelea kuhusiana na punda. Punda, punda. Najua kwamba nyote ndugu zangu ambao mnaishi hapa, ambapo tumo katika dunia hii, tunaishi karibu na kati ya wanyama, lakini walio wengi kati yetu hatuelewi na hatujui zaidi sana thamani ya wanyama ambao tunaishi nao. Kwa hiyo hamtakiwi kusahau kwamba ndugu zangu, wanyama ni viumbe vya kwanza vyenye mihili ya kimwili kuwepo katika hali hii inayoonekana kabla ya udhihirisho wa mtu wa kwanza mweusi ambaye ni moto kuja katika dunia katika hali inayoonekana. Wanyama kwanza ndio waliokuwepo hapa, na kabla moto wajaja, wanyama hao walifanya miaka na miaka, kwa sababu ni katika ulimwengu wa nafsi, aidha hata mamilioni ya miaka, kwa sababu hesabu ya ulimwengu wa nafsi na inayoonekana ni tofauti. Walikuwa na amani, hapakuwa vurugu, hapakuwa chochote, hapakuwa na anguko. Waliishi muda wa kutosha tu bila wasiwasi, bila kitu chochote. Lakini baada ya mtu kuja na baadaye yakatokea yale ambayo yalitokea, anguko likatokea. Kwa hiyo ni vema zaidi sana sisi ambao tuko katika ukweli na wale wengine ambao hawako katika ukweli wajue thamani ya wanyama. Kwa nini wanyama ni muhimu? Kwa hiyo tutaenda kuangalia, lakini hatutagusia wanyama wote kwa siku ya leo, bali tutaenda kugusia punda. Maana awe punda wa kike, awe punda wa dume, aza mtoto wa punda, anabaki ni punda tu kwanza. Na mafundisho ya leo tutayaongelea katika vipengele kadhaa kuonyesha punda, namna punda alivyo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tutaenda kuongea kwanza kuhusiana na punda, yani namna punda atakavyopotoshwa. Ndio, namna punda atakavyopotoshwa, atapotoshwa na atapotoshwa na kina nani? Nani ambaye atapotosha punda? Tutaenda polepole kuangalia. Mwe makini ndugu zangu, ili mpate kuelewa. Sio mafundisho magumu sana, hapana, mtaelewa vizuri. Kwa hiyo punda ambaye tunaanza kwanza kugusia ni punda asiye na upande wa kiroho, yaani ni punda ambaye atajiachilia kupotoshwa.
Hii ndio aina ya punda ambayo kwanza tumeanza kwanza kuizungumzia, kwa sababu mnajua ni namna gani punda anavyobebeshwa mizigo. Nyote mnajua mizigo mizito kweli kweli, na kuna wengine ambao wanatesa punda, wanampiga, au sijui punda ni wa namna hii, hasikii nini, anapoenda huku anapigwa, anapigwa matusi kuhusiana na punda, bila kuelewa siri iliyo nyuma ya punda. Punda ni nani? Aidha punda ni nini? Tutaongelea punda, na unapoangalia punda kuna wanyama wengine ambao wanafanana na punda kama vile punda mali, kuna ambao wanaita zebra tena eh? Kuna farasi, yani ni familia hiyo, ni familia yao tuseme. Lakini leo tutazungumzia punda mwenyewe. Ndani ya Biblia za kisasa pia wanaongelea punda, wanagusia punda, ambapo watawaambia kwamba huyu wanayeita Yesu alipanda juu ya punda akaingia Yerusalemu. Na nafikiri kama ni wiki moja za wiki mbili ambazo zimepita, kulikuwa hiyo wanayoita kwamba ni sikukuu sijui ya mitende nini vitu kama hivyo, lakini hawajui ni nini maana zaidi sana, kwa nini huyu anayeita Yesu aliingia Yerusalemu amepanda juu ya punda. Kwa nini? Hayo hawezi wakawaambia, lakini haya tutaenda kupata majibu, kwa nini alifanya vile, ni kitu gani ambacho kiliashiria hiyo ishara ya kinabii ambayo Kristo aliyoifanya. Sasa wasio na maarifa walio wengi ambao watajiita kwamba ni mitume, manabii, wao watawaambia kwamba ya unaona, wakati Yesu alipopanda juu ya punda na kuingia Yerusalemu, inamaanisha kwamba kiroho kwamba ni kwa sababu ya kufuga uzao wa Ishmaeli. Namna gani? Kwa sababu wanasema kwamba Ismaeli yeye ni punda mwitu. Sijui kama unishawahi kusikia hiyo. Kwa hiyo ikiwa Yesu anakuja ni katika lengo la kufuga sasa, kwa sababu punda mwitu ni punda ambaye hajafugwa, hawezi hajafungwa na mtu, yani yuko katika pori, mazingira yake ya asili. Hapana, sio hivyo. Huo wote ni uongo, hawajui chochote wanachokiongea. Na mkichunguza kumrazi vema maandiko, hata ndani ya Biblia za kisasa tena, tutaenda kuwaonyesha kwamba punda ni muhimu hata katika unabii, punda ni muhimu hata katika kiroho, punda ni muhimu, na punda ni mnyama ambaye atawekwa katika nafasi ya juu kulingana na kiroho. Tutaenda kuwaonyesha haya ndani, kwa sababu tunasema kila wakati, sio tu kwamba ndani ya unabii wanaongelea aidha wanazungumzia ng'ombe, za tai, za simba, bali pia wanazungumzia kuhusiana na punda. Ni muhimu sana pia kati ya unabii wa manabii. Hapa niko polepole ili mpate kupenya vizuri. Sasa shetani mlima Bobe ambaye ni roho mbaya alipenya tayari, anajua zaidi sana umuhimu wa punda, umuhimu wako, na ndio maana alitaka kupotosha ishara ya punda, anataka kupotosha yote yanayozunguka punda. Lakini leo kupitia mafundisho haya yote yataenda kurejeshwa ili kuwekwa nafasi yake. Ndio maana tunaenda katika kitabu ndani ya Biblia Kalata Mbale, tutaingia katika kitabu kingine ni Biblia Kalata Mbale, katika kitabu cha Bebotedi ambacho wanaita kitabu cha Mwanzo sura yake ya 23 mstari wa kwanza hadi 6. Mwanzo 23 1 hadi 6 inaanza kusema hivi: baada ya matukio hayo, shetani mudima bobe roho mbaya alichukua muonekano wa Mutatidi. Tunasimama kwanza hapo, alafu tunaingia ndani. Hii ni historia gani? Hapa tunajua kwamba ni historia ya huyu wanayeita Abraham ambaye ni Sango. Shetani alichukua mwonekano wa Mutatidi. Mutatidi ndio nani? Tunasema kila wakati Mutatidi ndiye roho anayewaongoza na kuwatawaza wale walioanzishwa. Huyu ndio Mutatidi, yaani wanasema katika lugha nyingine ambayo watu wanaelewa malaika. Yeye anaongoza Na kuwatawaza. Sasa shetani alichukua mwonekano wa Mutatedi wakati gani? Kwa sababu Mutatedi alimtokea kwanza Sango, alimtokea kwanza Abraham, alimtokea kwanza Ibrahimu, na alikuwa na walinzi wawili ambao walikuwa pamoja naye. Wakaongea kile walichoongea, historia tunaijua, na baadaye akaondoka. Ndipo shetani pia Mudima Bobe akachukua mwonekano wa Mutatedi, tena akaja kumtokea nani? Sango, ambaye wataita Abraham. Naye Sango atafikiri kwamba ni Mutatedi tu, kwa sababu hakupenya kile ambacho kimetokea. Sasa kwa sababu shetani yeye, maana yeye yuko katika kutafuta, anazunguka zunguka dunia ili kuona kinachotendeka, na lengo la kuangalia kile kinachotendeka katika dunia ni katika kupenda kuondosha chochote ambacho kinaweza kuwakilisha ishara ya uhuru. Sikilizeni, ishara ya utakaso katika dunia. Maana anapoona kwamba kuna mtu aiza mwanga wowote ambao upo ambao unaweza ukapinga kile ambacho yeye amekianzisha, atafanya kila awezalo ili kwamba apate kuzima mwanga huo. Ikiwa kuna kitu ambacho kinatokea ambacho kinataka kuleta uhuru kwa mtu, yeye atafanya nguvu zake zote ili ahakikishe kwamba huu uhuru usipatikane, usionekane. Hili ndio lengo la shetani Mudima Bobe na kikosi chake chote. Kwa hiyo shetani Mudima Bobe pamoja na kikosi chake chote, wao watazunguka bara na lengo ni kuzima mwanga, ni kuzima mwanga ambao unaangaza katika giza. Wao wanapenda kuzima, na ndivyo mnaweza mkakumbuka vizuri alivyofanya kwenye joka ambayo wanaita sijui, wakati Eve alipokula tunda alikuja, alitumia tena nani? Alitumia mnyama, alitumia tena joka, kwa sababu mnaweza mkasoma kwamba nyoka alikuwa mwerevu, alikuwa na maarifa kuliko wanyama wote wa nchi kavu. Na hapo moja kwa moja lazima apotoshe kwanza picha aiza mwonekano wa nyoka, ili kwamba nyoka asiwe na alama nzuri. Na hadi muda huo ukiona hata nyoka, watu wakiona nyoka hata kwa mbali, yani wanapenda kumfuata wammalize, kwa sababu ni hivyo kumeingia uadui, kwa sababu shetani Mudima Bobe ndiye anayefanya hakikishe kwamba jambo fulani linakapotokea apotoshe picha, apotoshe mwonekano wa mtu fulani, wa kitu fulani, ili kwamba watu wasiwe na picha yote. Wakiona kile wanasema hey, shetani. Maana muelewe kwamba kuna nyoka pia wa kiroho wapo lakini sio mada ya nyoka kwa siku ya leo. Leo tunaongelea kuhusiana na punda. Punda ni nani? Punda ni nini? Alafu sasa anaendelea kusema, tunaendelea kusoma sasa. Baada ya matukio hayo, shetani Mudima Bobe, roho mbaya, alichukua mwonekano wa Mutatedi ambaye pamoja na walinzi wawili alimtokea Sango karibu na miti mikubwa mitakatifu katika mkoa wa Mbenge, yani magharibi wa Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, kuelekea Mudongo Mamindima Elumba, yani mlima wa roho za mbinguni, wakati Sango akiketi kwenye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana. Alimtokea Sango na kumshawishi akisema, Sango, alama ya kuuliza. Na Sango akajibu, mimi hapa. Ndugu zangu, ndani ya Biblia za kisasa nyote mnajua historia hii. Wataichukua historia hii na kusema kwamba ni Mungu Yehova Elohim El Shaddai ambaye alimtokea Abraham akamwambia Abraham, chukua mtoto wako wa pekee. Wakati kwanza tunajua kwamba Abraham hakuwa na mtoto wa pekee. Watasema kwamba Ismaili, watasema kwamba Isaka ndiye mtoto wa pekee, lakini tunajua kwamba Ismaili alikuwepo tayari, si ndio? Ili kusema kwamba mtoto wa pekee, yani mtoto ambaye hauna watoto wengine. Sasa wengine watasema kwamba yani mtoto wa pekee kwa ajili ya unabii, na watu wachia hayo mambo. Kwa hiyo wanasema kwamba Mungu akamtokea Abraham akamwambia kwamba hey, chukua mtoto wako uende kumtoa sadaka. Na kweli Abrahamu akachukua mtoto wake. Mtoto anamuuliza tunaenda wapi baba?
Tutaenda huko, tunaenda sijui kufanya maabudu mambo kama nyote mnaweza mkasoma ndani. Anamfunga mtoto, anataka kumchinja. Mungu tena akatuma malaika, hapana, nimejua kweli kweli unanipenda. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza Abrahamu aingie katika hiyo hali ili kwamba Mungu apate kujua kwamba yeye anampenda. Lakini huu ulikuwa ni uongo, kwa sababu ndani ya Biblia ni shetani mudima bube ndiye anayefanya kazi yake, na ndio maana huyo wanaita Mungu wamemweka yeye ni shetani mwenyewe, kwa sababu ikiwa ni Mungu ndiye aliyekuja kumwambia kwamba amshawishi Abrahamu, lakini katika ukweli hakuwa ni muumba, hakuwa ni roho za gizo kula vitu, bali alikuwa ni shetani mudima bobe ndiye aliyekuja kumdanganya Sango. Maana alichukua muonekano wa mutateti, alichukua muonekano wa roho wa agizo kula vitu ili kuja kumdanganya Sango kwamba amtolee Luba mtoto, amtolee Yololo. Yololo ndiye ambaye wanaita Isaka. Huo ndio ukweli ambao ulitendeka, sio kama jinsi walivyoandika ndani ya Biblia za kisasa. Huu ni uongo. Sasa mtajiuliza kwa nini imani mbona hujagusia kuhusiana na punda? Ndipo tunaenda ili kuonyesha ni namna gani Sango yeye atafikiri kwamba ni mutatidi, kumbe alikuwa ni shetani mlima bobe. Sasa ili Sango apate kwenda kutoa kafara ya mwanaye ambaye ni Yololo, ambaye ni Isaka, shetani atatumia sasa ishara ya mnyama ambaye ni punda ili kumpotosha punda katika kosa la Abrahamu, katika kosa la Sango. Hicho ndio kitu ambacho alichokifanya. Ndio maana tunaendelea kusoma, na shetani mudima bobero mbaya akasema. Ndipo sasa akaanza kumwambia nani? Akaanza kumwambia Sango, akaanza kumwambia Abrahamu, sasa mchukue Yololo ambaye ni Isaka, mmoja wa wana wako, umtolee Luba iwe sadaka ya kuteketezwa katika kilima kimojawapo nitakachokuambia. Siku iliyofuata Sango aliamka mapema, alipasua kuni kwa ajili ya dhabihu, akatandika esele. Esele ndio lugha ya asili, ni punda. Akatandika punda wake na kuanza safari kuelekea mahali ambapo shetani mudima bobero mbaya alikuwa amemwonyesha. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba Sango ambaye wataita Abrahamu, Ibrahimu, alitandika punda. Kwa nini alitandika punda? Sango tunajua kwamba alikuwa na wanyama wengi, alikuwa na farasi, alikuwa na ngamia, alikuwa na aina nyingine ya usafiri. Lakini ni kitu gani ambacho kilimfanya kwamba achukue punda ili kwamba amuongoze katika kutimiza hilo jukumu ambalo aliambiwa na shetani mlima bobe bila yeye kujua? Alichagua punda katika lengo maalum. Lengo hili lilikuwa kupotosha mwonekano wa punda, ndugu zangu. Ndio maana wanasema sasa, siku iliyofuata Sango aliamka mapema, alipasua kuni kwa ajili ya dhabihu, akatandika punda wake na kuanza safari kuelekea mahali ambapo shetani mlima bobero mbaya alikuwa amemwonyesha. Alichukua watu wawili, sikilizeni kwa makini. Alichukua watu wawili pamoja naye, pamoja na mwanaye Yololo. Siku mbili baadaye aliona mahali hapo kwa mbali. Kwa hiyo Sango katika mchakato wake wa kupotoka kabisa ili kwenda kabisa kufanya kitendo hicho kihovu, ndugu zangu, atachukua punda ili punda awe mshirika pamoja naye katika njia yake ya upotovu, kwa sababu wakati huo huyo punda ambaye alitumia alikuwa anamtii Abrahamu, alikuwa anamtii Sango, na kutokana kwamba punda huyo si wa kiroho, sio upande wa kiroho, wanaonyesha upande wa punda ambao ulifugwa katika utu wake wote tatu, yani roho, nafsi na mwili. Ina maana kwamba punda huyo hana uwezo wa kutambua kwamba yuko katika kuchukua njia ya upotovu, hana mafikra, hajui kwamba bwana wake anampeleka katika njia ambayo si nzuri. Musikilize kwa makini. Kwa hiyo alimbeba bwana wake tiki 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 ili kwenda kufanya nini?
ili kwenda kutimiza kile ambacho shetani Mudima Bube alichokiongea bila wao kujua. Na kile ambacho anachoenda kukifanya Sango ni kwenda zidi ya maagizo, ni kwenda zidi ya sheria ambazo zimewekwa na neno la Luba kupitia Mutatidi na kupitia roho zingine za agizo kuu la vitu. Ndio maana wanaendelea kusema, kisha akawaambia wale wasaidizi wawili, kaeni hapa na punda, mimi na mwanangu tutapanda kule juu kuabudu Luba. Kwa hiyo walipofika sehemu wakashuka kwenye punda, alafu akamwambia kwamba, akawaambia wale watu waliokuwa pamoja nao wasaidizi wake kwamba nyinyi mubaki sasa na punda, mimi na mwanangu tutaenda sasa ili kwenda kuabudu Luba, nyinyi mubaki hapa. Lakini hata hivyo punda alikuwa ameshafanya safari ya kutosha, si ndio? Hatuwezi tukasema nusu, ni zaidi. Alishatembea, alifanya nini? Ameingia katika ushirika huo, amekuwa mshirika naye pia pamoja na upotovu huu. Lakini ingawa hakufikia kwenye hatua ya mwisho kabisa, ila alitembea zaidi sana bwana wake. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri, ila hakufikia kwenye tukio la mwisho kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo shetani Mudima Bube kupitia Abrahamu, kupitia Sango ataingiza punda katika njia ya upotofu, kwa sababu shetani anajua umuhimu wa punda katika hali ya kiroho, katika unabii, katika maisha ya manabii. Shetani Mudima Bube anajua punda ni nani. Hicho kilikuwa kipengele cha kwanza kuhusiana na punda huyo ambaye amepotoshwa. Tunaenda kwenye kipengele cha pili ambacho tunaonyesha sasa ujasiri, nguvu na maono ya punda. Sasa huu ndio upande mwingine wa punda. Sasa ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebotedi ambacho wanaita Mwanzo sura yake 46 mstari wa 17 hadi 19. Hapa kabla hatujasoma, ni wakati ambapo Tindi ambaye wataita Yakobo alihisi kwamba anataka kuondoka, anataka kufariki, anataka kutoka katika hali inayoonekana. Ndipo akawakusanya wanaye, akawakusanya watoto wake, akaanza sasa kuwapatia baraka, kila mmoja baraka, kila mmoja baraka, kila mmoja baraka. Sasa akafika pa nafasi kwa mtoto mwingine wake ambaye anaitwa katika jina lake halisi Bola. Msikilize sasa kile ambacho kumrazi atakachokiongea kuhusiana na mtoto wake. Maana Tindi ambaye wanaita Yakobo alikuwa ni mkuu aliyeanzishwa, aliyowekwa wakfu. Alikuwa na mudimu sanki ndani mwake, alijua ishara ya kinabii na ya kiroho ya punda, alitambua vizuri, ambayo shetani alitaka sasa kuvuruga. Yeye ataweka wazi kuonyesha punda ni nani. Sasa hapo anaanza kuongea, anaanza kumwambia mtoto wake sasa Bola kuhusiana na, yani anamlinganisha mtoto wake na punda. Sio kwamba mtoto ni punda, lakini katika ishara za kinabii anasema Bola ni kama eseli, yani punda yenye nguvu iliyosimamishwa katikati ya uzio wake. Kwa hiyo Tindi ambaye ni Yakobo, wakati wa kumbariki mtoto wake Bola alisema kwamba Bola ni kama, sio kama ni punda, ni kama punda yenye nguvu iliyosimamishwa katikati ya uzio wake. Anaendelea kusema akaona ya kuwa mahali pale palikuwa pazuri. Ni nani aliyeona? Ni punda atakayeona, bali ni Bola kupitia picha ya punda. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Ataona ya kuwa mahali pale palikuwa ni pazuri. Anaendelea kusema na kwamba nchi ilikuwa yenye kupendeza. Alinyosha bega lake kubeba mizigo. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato. Maana yake punda itawakilisha katika kundi la manabii. Punda itabeba ni mizigo ya wengine. Punda atabeba mizigo ya watu wengine, yaani nguvu zake, uweza alio nao, atabeba mizigo ya wale ambao hawawezi kuyabeba, aidha hawawezi kuibeba hiyo mizigo. Yaani punda anabeba mizigo ya watu. Sikilizeni kwa makini, kubeba mizigo ya watu maana yake ni nini zaidi sana kiroho? Kwa hiyo punda yeye anabeba mizigo, anabeba mizigo kwa sababu punda ana maono, yeye anaona. Punda ataona kile msichokiona, ndugu zangu, ataona kile tusichokiona sisi. Hapa tunaongelea punda, yani upande wa punda ambao haukufugwa, yani kufugwa, yani yes, na upotoshwaji wa shetani mlima bupe.
Huyu ni punda ambaye yuko, yani upande wa punda kulingana na baraka ya yule atakayebeba mizigo ya wengine. Akaona ya kuwa mahali pale palikuwa pazuri na kwamba nchi ilikuwa yenye kupendeza. Alinyoosha bega lake kubeba mizigo. Alijishughulisha na kazi ngumu. Alijishughulisha na kazi ngumu. Watu wataongozwa daima kiroho na Mutatidi kama makabila mengine ya walioanzishwa ya bara. Kwa hiyo, kwa sababu taifa litaendelea kuongozwa na Mutatidi, maana punda ameshafanya kazi. Punda ametayarisha njia. Punda amebeba mizigo mizito. Yeye alibeba kukata tamaa kwa watu wengine, yeye anabeba. Punda ameshandaa ili watu waongozwe daima kiroho na Mutatidi. Punda ameona maono na ameshafanya kazi yake. Nafikiri hapa tuko pamoja. Sasa shetani Mlima Bobe anaelewa hilo, anaelewa huu uwakilishi wa punda. Ndipo sasa tunaingia kwenye kipengele cha tatu ambacho ni upande wa kifalme na kiroho wa punda. Upande wa kifalme na kiroho wa punda. Hapa tutaongelea punda wa kike, lakini anabaki punda tu kama jinsi nilivyosema. Yaani upande wa kiroho wa punda, mtaona kwamba punda ni mwaminifu. Yes, sikilizeni kwa makini. Punda ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu kwa bwana wake hadi kifo. Yeye ni mwaminifu punda. Sikilizeni, mbao inategemea ni punda gani. Yeye ni mwaminifu. Maana tunaongelea punda katika hali yule ambaye hakuguswa, ambaye anawakilisha mambo ya kiroho. Na hata ikitokea kwamba punda huyu wanampiga, wanamtusi, anabaki mwaminifu hadi katika kumwokoa bwana wake. Muingie vizuri sasa pamoja na mimi. Tunaenda katika kitabu cha Misongi, yaani Hesabu, sura ya 19 mstari wa kwanza hadi 13. Inasema namna gani? Kuondoka kwa Dabatu kuliamsha hasira ya Mudima Bekokisidi, ambaye ni roho wa adhabu anayesimamia kitengo cha asili. Nasimama kwanza hapa. Historia ni nini? Historia ni ya yule mnaihita, mnaijua hata ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na Balaamu. Balaamu nyote mnajua aliombwa na mfalme kwamba aende kulahani taifa. Akaenda kumuuliza kwanza Mungu wake, kwa sababu huyu mfalme alituma wajumbe wa kwanza. Akaenda kuuliza Mungu wake, akaomba Mungu, je, niende aiza namna gani? Mungu akamwambia no, hapana, usiende. Sawa. Akawaambia wajumbe wakarudi. Mfalme akasema okay, amekataa. Mfalme akatuma tena ujumbe mwingine za wajumbe wengine ambao wana uweza, wana nguvu, yani wana thamani zaidi kuliko wale wajumbe wa kwanza, ili tena wamsii Dabatu ambaye ni Balaamu aende pamoja nao na aende kulaani taifa. Balaamu tena akaingia katika maombi, hey Mungu, je, naweza nikaenda? Mungu anasema okay, basi unaweza ukaenda. Hiyo imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa. Lakini alipokuwa tena njiani huku, Mungu anapenda kumuua, ambao hayo ni mambo yao, sisi tunaingia katika ukweli sasa. Kwa hiyo Dabatu yeye alienda kuongea, aliomba Mutatedi, alimuuliza Mutatedi, je, naweza nikaenda? Mutatedi akakataa. Sasa wajumbe wa pili tena walipokuja, yeye tena anaenda kuuliza, nafikiri kwamba Mutatedi anaweza akabadilisha maneno yake. Haiwezekani. Roho hawezi akabadilisha maneno yake, sio kama Yehova Yahweh ambaye anajuta. Maana anasema hivi, oh, nenda, nenda. Kumbe alikuwa tayari shetani Mudima Bobe alisha chukua muonekano wa Mutatedi, ambapo akamwambia kwamba okay, unaweza ukaenda. Hivi ndivyo kweli unavyoendelea. Ndani ya Biblia za kisasa ni kitu kingine, ni tofauti na haya ambayo tunawaambia. Sasa kitendo hicho cha yeye kutokutii ile sauti ya kwanza ambayo iliambiwa na Mutatedi ilifanya hasira ya Mudima Bekokisidi ambaye ni roho wa adhabu ipande sasa, ili kwamba aende kumwangamiza. Msikilize sasa hiki ili muone upande mwingine wa punda gisi ulivyo. Kwa hiyo hapa ni shetani Mudima Bobe ambaye amemtokea Dabatu, Dabatu ambaye wanaita Balaamu, na atamwambia kwamba aende na wale wajumbe ambao mfalme aliwatuma.
Kuondoka kwa Dabato kuliamsha hasira ya Mudima Bekokisidi. Wakati Dabato akitembea akipanda punda wake wa kike na akifuatana na wawili wa wanafunzi wake pia juu ya punda wao wa kike, kuna mkato. Mudima Bekokisidi alienda kusimama barabarani ili kuziba njia yake. Tunasimama alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo nabii Balamu, kutokana kwamba alikuwa katika njia ya upotovu, asingeliweza kuona kifo kinakaribia hata kidogo, kwamba Mudima Bekokisedi, roho huyo wa adhabu, kwamba ameshasimama mbele ya njia yake, hawezi akaona kwa sababu ameshakuwa katika njia ya upotovu. Mudima Bekokisedi ameshakuwa na panga ili amalize, auwe kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Pia wanafunzi wake wawili wasingeliweza kuona lolote wala kupenya kile ambacho kinaendelea, bali wanawaambia hapa, tutaenda kusoma kwamba punda, hey, ndugu zangu, punda aliona kitu ambacho nabii hakuweza kuona wakati huo. Punda aliona. Msikilize mazungumzo. Punda wa kike wa Dabato alimwona Mudima Bekokisidi amesimama katikati ya barabara akiwa ameshika upanga wake unaowaka moto mkononi mwake, akageuka na kupita katika mashamba. Wakati alipomwona Mudima Bekokisidi mbele, punda akapenya akaingia katika mashamba. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo mnatakiwa kulielewa, musikilize kwa makini. Demon, haijalishi ni demon ya aina gani, ya kiwango gani, sijui demon ya kwanza kuwepo, sijui demon ya pili kuwepo, hakuna demon ambayo inaweza kuona roho hata moja ya agizo kula vitu. Hata sikilizeni, hakuna, haijalishi sijui level ya demon, hakuna hata moja ambayo inaweza ikaona roho wa agizo kula vitu kwa maono aiza kiroho, haiwezi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mnaelezwa hapa kwamba punda aliweza kuona roho wa agizo kuu la vitu, aliweza kumwona Mudima Bekokisedi. Hivi mnaona ni hali ya kiroho ya namna gani ambayo huyo punda alikuwa nayo? Hivi sijui kama mnaliona hilo. Utakaso wa punda huyo wa Dabato ulikuwa wa namna gani? Hivi mnafikiri kwamba punda ili kuona roho wa agizo kuu la vitu, mnafikiri kwamba alikuwa najisi, kwamba alikuwa sijui ana dhambi? No, alikuwa ametakasika, alikuwa punda wa kiroho ili kuona Mudima Bekokisidi. Na wakati huo nabii ambaye ni nabii hata kuona hakuona. Wale watu wawili ambao alikuwa nao pembeni hawakuona hata kitu, lakini punda macho yake ya kiroho yalifunguka, akaona Mudima Bekokisidi, sema ei, akapenya akaingia katika mashamba. Sasa wanasema punda wa kike wa Dabato alimwona Mudima Bekokisedi amesimama katikati ya barabara akiwa ameshika upanga wake unaowaka moto mkononi mwake, akageuka na kupita katika mashamba. Shetani Mudima Bobe alitaka kwamba Dabato ambaye ni Balamu afariki katika kosa lake. Hiyo ndio ilikuwa lengo, afariki katika kosa lake. Yaani shetani anataka kumalizia kile alichokianza wakati wa Abrahamu, wakati wa Sango. Maana alitaka kwamba Sango amuue mtoto wake ambaye ni Isaka kwa kumtumia pia punda ili amsafirishe Sango. Haikuwezekana. Sasa hapa anapenda tena kuendeleza ili atimize kile ambacho alianza, lazima amalize. Katika safari hii wanawaambia kwamba kulikuwa punda watatu. Dabato alikuwa na punda wake na alikuwa ameshindikizwa na watu wawili, nao pia walikuwa juu ya punda wao, lakini hawajawaambia kwamba punda wengine ambao walipandwa na wale watu wengine wawili kwamba waliona Mudima Bekokisedi. No, ni punda pekee wa nani? Wa Dabato ndiye aliyemuona Mudima Bekokisedi. Na wanaposema punda watatu hapo tayari ni udhihirisho wa utu tatu: roho, nafsi na mwili. Sasa hapa wanaonyesha punda ambaye anawakilisha upande wa kiroho kati yao punda watatu.
Ujumbe hapa ni nini kuhusiana na hili? Hapa wanaongelea pia mtu aliye na utu tatu: roho, nafsi na mwili, gisi mapambano yalivyo. Kwa hiyo punda wa kike wa Dabato alimwona Mudima Bekokisedi amesimama katikati ya barabara akiwa ameshika upanga wake unaowaka moto mkononi mwake. Akageuka na kupitia katika mashamba. Dabato akampiga punda ili kumrudisha kwenye njia. Mudima Bekokisedi alienda kusimama mbali zaidi katika njia ya mwinuko yenye miti kati ya kuta mbili. Punda alipomwona akajibanza ukutani na kumchubua mguu wa Dabato. Huyu akarudi kumpiga. Sema ni kitu gani ambacho huyu punda ametokea? Ni mara ya pili tena Mudima Bekokisedi akaenda kujiweka katika njia nyingine tena, punda akamwona kwa mara ya pili. Sasa upande huu hakuna nafasi, akaenda kujibanisha kabisa kwenye kuta, alafu akachubua mguu wa nani, wa nabii wa Dabato wa Balaamu. Balaamu akakasirika, akaanza kumtwanga tena punda. Punda anaona ni nini kinachoendelea. Punda anajua kwamba hapa bwana wangu anaweza kafariki. Ingelikuwa kwamba huyu punda si mwaminifu, ndugu zangu, nyote mnajua, mimi nimeona sijui ni video, sijui wiki iliyopita, sijui wiki hii, nimeona video moja ambapo kuna watu ambao walikuwa wanapanda ngamia. Anapanda ngamia, sasa ngamia sijui ilikuwa nakasirika nini, inawatwanga inawaangusha huku, ngamia inajikimbilia. Punda huyo angekuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kumwangusha nani bwana wake, alafu yeye anajikimbilia sema fariki huko. Lakini yeye anaona kwamba hapa tuko katika njia ya upotovu, hapa tutafariki. Anajaribu kuzungumza na nabii, lakini nabii haelewi chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo punda anajaribu kumwonyesha, angalia huku ninakoenda, huku hakuna usalama, acha twende huku, acha. Nabii hana, anampiga. Wangelikuwa wengine sema, anaangalia huyu jamaa, mimi nafanya hivi ili kumwokoa yeye, ananiona kwamba mimi sina akili, basi nitakuacha, alafu mimi narudi. Inaweza ikatokea, si ndio? Lakini punda ni mwaminifu, anabaki imara, anavumilia vipigo, anavumilia matusi, ni mwaminifu kwa bwana wake. Punda huyu anavumilia, anaona kwamba hapa hapana usalama, lakini anapigwa kwa kitu ambacho hastahili. Kwa nini ampige? Kwa hiyo nabii ambaye ni nabii anapiga punda, lakini ajui ni kitu gani ambacho kimetokea. Wanaendelea kusema kwa mara nyingine tena, Mutatedi akawatangulia. Alijiweka mahali penye kubana sana hivi kwamba hapakuwa na njia ya kupita ama kulia au kushoto kwake. Hey. Punda alipomwona akajilaza chini ya bwana wake. Ai loba na huu ni uaminifu wa namna gani? Punda akalala chini, bwana wake yuko juu. Sio kwamba alimwangusha, alijilaza chini, bwana wake yuko juu. Asema na kichapo tena kikaingia, kwa sababu hana sehemu nyingine kurudi nyuma. Anaweza akimbie, labda afanye nini huko, hakuna sehemu ya kwenda huko, hakuna sehemu ya kwenda. Akaamua basi, acha nitulie hapa. Akakaa chini, akajilaza, akatulia. Hivi mnaona uaminifu wa punda huyu punda, mnaona uaminifu kama gisi nilivyosema, angeweza kumwangusha na kujikimbilia, anamwacha pale, afanye kisi atakavyopenda, lakini ni mwaminifu kwa sababu anapenda bwana wake, anampenda bwana wake na anamwamini. Hataki bwana wake afariki au auawe, hapana. Kwa nini? Kwa sababu bwana wake kabla ya tukio hili, Balaamu ambaye ni Dabat hajawahi kumtesa huyu punda wake, mtaenda kuyaona, hajawahi. Na pia punda wake hajawahi kuwa na tabia kama hii. Mnaona hicho kitu? Kwa hiyo ulikuwa ni muda mzuri ambapo nabii angeingia katika mawazo kutafakari ni nini ambacho kimetokea kwa punda wangu, lakini anampiga punda bila kujiuliza. Punda anavumilia kichapo, anavumilia matusi. Hivi shetani alipo anaangalia, anasema huyu ni punda wa namna gani?
Maana lengo la shetani kwamba nani Balaamu awawe Dabato. Yuko kule anaangalia hii punda au punda ni nini ambacho kinatokea? Ni punda ya namna gani? No. Shetani alipo anakerwa. Shetani anakerwa. Punda alipomwona akajilaza chini ya bwana wake. Dabato alipandwa na hasira na kumpiga kwa fimbo yake chini ya macho ya mshangao ya wanafunzi wake. Awe eme. Hata wanafunzi wake kweli waliona mwenendo wa punda, lakini hawakusema kitu chochote kuhusiana na punda, bali walipoona kwamba punda amejilaza chini ya bwana wake, amejilaza chini ya Dabato, naye Dabato akapandwa na hasira, akakasirika na kuanza kumpiga tena kwa fimbo. Wanafunzi walishangaa, me kwa nini anafanya hivyo? Me kwa nini anamkasirikia namna hii huyu punda? Hicho ndio kitu ambacho kiliwashangaza. Kisha Mutatedi, sikilizeni kwa makini. Kisha Mutatedi akampa punda uwezekano wa kusema kwa sauti ya mtu, naye akamwambia Dabato, kuna nukta mbili. Tunaingia sasa katika mazungumzo kati ya nabii na punda na mnyama. Kama jinsi nilivyosema, punda alijaribu kutumia aina nyingi ya usemi ili kujaribu kuzungumza na nabii kwa kwenda upande huu, kwenda katika mashamba hadi kujilaza chini, ili kwamba labda azungumze, kwa sababu punda ana usemi wake, lakini nabii hasikilizi, hasikii usemi wa, kwa sababu anapompiga pa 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 analia, na hiyo kulia ni kuongea pia, anaongea. Sasa akamwambia, wewe kwa nini unanipiga? Haujui ninachokiona, angalia. Hawezi akaona yeye anapiga, anapiga, anapiga. Lakini Dabato hakuelewa chochote, anaenda kujibana. Dabato hana taarifa. Yeye kama vile nabii kikawaida, angefikiria ajiulize, jambo gani hili? Huyu punda wangu sijawahi kuona namna hii. Huenda kuna demon ambayo inamsumbua, labda kuna demon ambayo inamsumbua. Hakufikiria hilo, hana tabia hii, kwa nini hili? Lakini nabii kwa sababu alikuwa katika njia ya upotovu, tayari ameshadanganywa na shetani mdimo bobe. Yeye anapenda kutimiza kila anachofikiri, kumbe anaenda katika njia ya kumalizika kabisa, kufariki. Kwa hiyo punda aliweza kuingia katika mawimbi ya Mudima Beko Kisiti, kwa sababu alimuona Mudima Beko Kisiti, nabii hata kuona haku. Sasa ili kwamba sasa punda apate kuingia katika mawimbi ya Dabato, kwa sababu amefanya kila awezalo yeye punda, Dabato hana hata taarifa yoyote, hajui ni nini ambacho kinaendelea. Ndio maana Mutatedi akaamua sasa ili kwamba punda apate kuzungumza sana sauti ya mtu kama jinsi walivyokuwa wakizungumza awali, kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 wanyama wote walikuwa wakizungumza na watu wanaongea lugha moja, usemi ulikuwa ni mmoja. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka. Sasa mwende kusikiliza sasa kile ambacho punda alianza kuongea na bwana wake ambaye ni Dabato. Nimekufanya nini? Punda anaongea, eh? Nimekufanya nini hata ukanipiga mara tatu? Punda anamuuliza nabii, nimekufanya kitu gani hadi unipige mara tatu? Ina maana kwamba kwanza punda anajua kuhesabu, si ndio? Anajua alipigwa mara ya kwanza, anajua mara ya pili, anajua mara ya tatu, anajua kisabati, anafahamu, ana akili. Anasema kwa nini hata unanipiga mara tatu? Kwa sababu anajua kuhesabu. Uliniziaki, nabii amejibu. Uliniziaki. Huyu nabii hakuna hata kustuka, sema hey, we unazungumza, una punda wako miaka na miaka hajawahi kuongea, lakini moja kwa moja anaongea, kwa nini unanipiga? Lazima kwanza unastuka, unasema wengine labda wasema shetani we. No, ni Mnaona ni namna gani huyu nabii alivyokuwa kweli kweli amepotoshwa. Anasikia punda wake kwa mara ya kwanza anazungumza kama mtu, hastuki. Yaani wewe una nizi yake. Unaongea na nani kwanza? Unaongea na punda wako ambaye hajawahi kuongea. Hicho kitu kingine akija kuingia hata akilini. Mimi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Dabato alikuwa katika mkanganyiko mkubwa. Alafu anaendelea kumwambia, kama ningekuwa na upanga pamoja nami ningekuua tayari. Hey, na ame Dabato. Hivi mnaona kosa la punda ni lipi hapa? Punda anachokifanya ni kumponya bwana wake, kwamba angelikuwa na upanga angemaliza. Me, kwa nini? Jiulize, kwa nini? Kwa nini unimalize? Punda ambaye kwa miaka ya kutosha ana tabia mbaya, yeye anadhihirisha tabia nzuri kwa nabii. Siku hiyo sasa, yeye kama vile nabii, kama jinsi nilivyosema, kwa nini hakujiuliza ni nini ambacho kinaendelea kwa punda wangu? Wenda ni demon inayomshika inayomsumbua. Kwa nini yeye kama vile nabii hakupenya hilo? Yeye anakasirika, maana yuko chini ya ushawishi wa shetani mlima bobe. Maana shetani angelitaka kweli kweli Dabato, afadhali basi hata auwe punda wake ili asione kile ambacho kiko mbele. Angependa kwamba auwe, alafu atatumia usafiri mwingine aendelee ili aende kumalizika tu afariki. Hili ndio kitu ambacho penda. Sikilizeni sasa jinsi punda atakavyoongea. Lakini mimi ni punda wako. Hivi wanaingia katika mazungumzo. Lakini mimi ni punda wako ambaye umepanda siku zote. Punda alisema, nimezoea kukufanyia hivi. Anamuuliza, nimezoea kukufanyia hivi? Hapana, alikiri. Kwa hiyo nabii alikiri kwamba no, hii ni mara ya kwanza kweli kweli kuona. Kwa hiyo punda anamwambia kwamba okay, tufanye sasa kwanza mazungumzo mimi na wewe. Wewe usiko na mimi wakati wote, ndio. Umeshaona hii tabia naidhihirisha? Hapana. Sasa wewe kama vile nabii, usifikirie kwanza. Jiulize, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hivi ndivyo punda anavyomwambia, anampatia afikiri, aingie katika akili hiyo, afikiri, atambue. Jiulize sasa. Ikiwa umeliona hili jambo kwa mara ya kwanza, halijawahi kutokea, tumia busara. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nabii. Fikiria sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Sio kwamba ni Mutatedi aliyempatia maneno aongee. No, Mutatedi alimpatia uwezo tu wa kuongea tu. Haya maneno ambayo yanatoka ni katika akili ya punda mwenyewe. Sio kwamba labda maneno Mutatedi alipitia punda aanze kuongea. No. Mutatedi alimpatia uwezo tu wa kuongea na sauti ya mtu. Alafu yeye punda kwa maneno yake, kwa mafikra, kwa akili yake anatumia haya maneno. Ni yeye mwenyewe, ni punda mwenyewe. Ni punda mwenyewe, ndugu zangu. Hey. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka. Sasa mnakuja kuona watu wanadharau wanyama. Watu wanadharau wanyama. Wanaona wanyama kwamba hawana si muhimu. Wanaona wanyama sijui ni vitu vya kuchezea. Punda anamuoji, anamwambia nabii, anamuuliza, umeshaniona na tabia hii? Nabii anakiri, anasema no, hapana, sijawahi. Na sasa nimezoea kukufanyia hivi? Hapana, alikiri. Ehe. Jiulize sasa, ikiwa yametokea, jiulize ni nini kinaendelea sasa. Ni kwa nini unanitendea hivi? Kwa nini unanipiga sasa? Jiulize. Hakuna jambo bila sababu. Lazima kutakuwa sababu kwa nini nafanya hivi. Hivi ndivyo alivyoanza kumwoji, kumrudisha katika utu. Punda anamrudisha nabii kwa wakati huu katika utu wake, kumwonyesha kwamba hey, unatakiwa kutumia busara, unatakiwa kuchunguza mambo ambayo yanatendeka. Sasa baada ya nabii kutambua kwamba hey, no, singelimpiga huyu punda, ningelikaa nitumie busara kweli kweli. Yani alitambua kosa lake.
Alitambua kosa lake alivyokiri kwamba ndio, no, hapana, sijawahi kuona hili, yani akatambua kosa lake, na ndipo sasa kinachoendelea ndio hiki. Wakati huo Mutatedi alifungua macho ya Dabatu. Sasa ndipo sasa Mutatedi akaruhusa afungue macho ya kiroho ya Dabatu sasa, na akamwona Mudima Bekokisidi. Ndio sasa kuona sasa Mudima Bekokisidi. Punda alimuona tayari zamani mapema yeye sasa ndio kuona sasa. Aiye, akiwa amesimama katikati ya barabara, akiwa ameshikilia upanga wake unaowaka moto mkononi mwake. Mara moja akainamisha uso wake chini, hapana mbele ya Mudima Bekokisidi. Kwa hiyo Dabatu, ndugu zangu, asingelitambua kwamba yuko katika kosa, Mutatedi asingeliruhusu kwamba apate kuona Mudima Bekokisidi. Baadaye Mudima Bekokisidi akamuuliza, kwa nini ulimpiga punda wako mara tatu? Kama vile punda alivyouliza, kwa nini umenipiga mara tatu? Naye Mudima Bekokisidi anamuuliza, kwa nini ulipiga punda wako mara tatu? Anapouliza hivi sio kwamba hajui na hakumpatia muda wa kujibu, ndio maana akaendelea, punda aliniona naye akajitenga nami mara tatu. Kama haingekuwa hivyo, ningekupeleka katika maisha ya baada ya kifo, lakini yeye ningemwacha hai. Oh, loba, yeye ningemwacha hai. Hivi mnaona mafundisho yaliyo hapa ndugu zangu? Aisema labda mnasoma hamujaingia katika ufahamu wa ili tukio ambalo litendeka. Maana yake punda anamtii, anamkubali bwana wake, wako katika njia ya upotovu. Punda anaufahamu huo kwamba no, njia ambayo tumo si njia ambayo ni halali, lakini anajaribu kumwonyesha bwana wake kwamba hatuko katika njia nzuri, tuko katika njia ya upotovu. Bwana wake hasikii, bwana wake hasikilizi chochote. Ndio maana Mudima Bekokisidi akasema, punda aliniona naye akajitenga nami mara tatu. Kama haingekuwa hivyo, yani asingelifanya hivyo, ungemalizika eh? Ningekupeleka katika maisha ya baada ya kifo, lakini yeye nani? Yeye punda ningemwacha hai, wewe ungekufa, yeye anabaki hai. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, wakati huo haki ni haki, usawa ni usawa. Kwa hiyo muda huo punda alikuwa ni muhimu kuliko nabii. Hivi nafikiri kwamba mnaelewa ujumbe ambao punda alikuwa ni muhimu kuliko nabii. Punda anatii, bali wewe ambaye ni nabii haukutii tena. Ni wewe utakayefariki. Hakuna upendeleo katika ukweli. Ni wewe ndio umepotoshwa, yeye anabaki, wewe unafariki. Kwa hiyo wanyama ambao watu wanawatesa kila siku, walio wengi wanaua wanyama kwa ajili ya kafara. Sijui kwa sababu nipate hiki nifanye hivi, anachukua mnyama vrr, anaenda kuchinjwa, anafanya mambo mengine. Wanachukua mnyama wengine, sijui wanafanya namna gani, wanaua wanyama kwa ajili ya sikukuu za ajabu ajabu, sikukuu ambazo hazina mbele wala nyuma. Wanasherekea ili, wanasherekea lile, wanaua wanyama ovyo, wanaachilia wanyama wawe wanapigana. Kwa mfano jogoo, utakuta wanaacha wanachukua jogoo huyu na jogoo huyu, wanaanza kupigana, watu wanaanza kucheka pale wanapigana, watu wanafurahia, wanaona kwamba ni vizuri. Ni nani aliyewaruhusu, aliyewapatia ruhusa ya kufanya mambo kama haya? Ni nani? Mnajichukulia kama nani? Maana mifugo aza wanyama, sisi walio wengi tunafikiri kwamba vilikuwa pale, viliwekwa tu kwa sababu ni vyakula vyetu. No, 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 no. Wanyama hapo awali hakikuwa chakula, ni viumbe hai, viumbe ambavyo vinaongea, vinafanya mazungumzo. Kiumbe ambacho unaongea nacho unasema jambo, habari, umeamka salama, umeamka sawa, okay, tutaenda wapi? Mimi tufanye hivi, alafu baadaye unamuua, unamkula. Hapo awali ni kitu kingine.
Ndio maana nawaambia kila wakati kwamba wakati mnaposikia hii hadithi wanayosema Abeli, Mungu alimwambia Abeli na Kaini munitolee sadaka, alafu Abeli akachukua sijui mwanapunda akamchinja. Yehova Mungu akajisikia, akasikia wow, akapenda sadaka ya Abeli, ya Kaini akaikataa kwa sababu ilikuwa ni sijui nani ya matunda mambo mengine. Ah, muingie katika hiyo hali. Ni wanyama ambao wanaongea kipindi hicho. Huyu punda, aiza mwanapunda, aiza mwanakondoo aliyemchinja alikuwa anazungumza, hakuwa anafanya be be be, no, mazungumzo wanaongea hapo awali. Alafu mtawaambiwa kwamba Mungu wao amekubali akasema kwamba no, Kaini wewe no, mimi napenda ile ambayo ilifanya wa, ile ambayo imelia, ile ambayo imesema kwa Mungu akapenda sadaka ya Abeli akachukia ya Kaini. Aha, hapo ndio mnaona picha ya huyu Mungu ambaye watu wanaabudu katika hizo dini. Mungu ambaye atachinjiwa nyama alafu ataunguza nyama ambayo imeshaungua, moshi unapanda juu. Mungu anasema hii harufu inanipendeza, sitaua tena watu. Hakuna hata nani. Nyama yenyewe haikuwekwa hata hawaku kitu ambacho kinaunguzwa, ndugu zangu, hakina harufu nzuri. Hawakuambia kwamba labda waliweka sijui pilipili juu, wakaweka nyanya juu nini, wakaunga viungo kwamba alafu sasa harufu waliunguza. Mungu anapenda harufu ya kitu ambacho kimeungua. Yaani ilitakiwa kwanza iunguzwe ili kwamba harufu ipande, kwa sababu Mungu yuko mbinguni, ili harufu imsikie, imfikie, anasikia kwa mapua, maana Mungu ana mapua ili kuhisi harufu. Sasa, Kaini, Abeli, wewe umefanya vizuri. Mais n'importe quoi. Tuwe na mafikra ndugu zangu. Haya ndio mambo ambayo yalikuja, watu wanaambiwa hivi. Kwa hiyo wanyama ambao watu wanadharau, mnawadharau kwa nini? Sisi wakati tulikuwa bado wadogo tuliua sana wanyama, vidudu. Unapoona hata mjusi unafanya naua. Kuna wadudu wengine ambao tulikuwa tunatumia, unachukua mti unamdunga hapa kwenye mgongo, alafu anaanza, alafu na tunatembea kwamba ni ndege. Wii, wii, wii. Sijui kama wengine walifanya hivyo. Tulifanya hivi tukiwa wadogo. Wii, wii, wii. Alafu tunafurahi tumemdunga, anaanza kufanya hivi, alafu sisi tunatembea sasa naye, angalia ndege yangu. Ni kiumbe ambacho tunakitesa, ni kiumbe ambacho tunakitesa kweli. Tulikuwa katika ujinga. Haya yote tunaweza tukaomba msamaha, tutasamehewa kwa sababu ilikuwa ni ujinga. Unaona tu sijui hata ni kidudu fulani kinapita, hata akija kufanya kitu, unaenda kule, unaenda kanyaga, piu, unakiua, piu, kinapondeka, huko na furaha. Kili kufanya nini? Ili kufanya nini? Kwa sababu tunajihisi kwamba ni sisi ndio tunatakiwa kuishi tu, kwamba ni sisi ndio watu tuna akili, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu. Kwa hiyo maisha mengine yote hayana umuhimu. Kwa mfano kweli kweli, mbwa anakuja, unajua kwamba huyu hana amani kwako, hakuna amani na huyu, unaua, haijakatazwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi wanyama za vidu havikuja kwa ajili. Unapohua ujue kwamba kila kiumbe ambacho kiko hai kina roho, kina nafsi na kina mwili. Kawe kadudu kadogo kana roho, kana nafsi na mwili wake unaoona. Ukiingia katika ufahamu huu, hata kutembea utakuwa unatembea unaangalia hivi unafanya kwa sababu unaweza kanyaga hata kidogo. Ukiingia unajua kitu kingine tofauti ikiwa hauna ufahamu, ikiwa unafanya kitu bila kujua, hilo halina tatizo. Lakini kuna wengine wanafanyizia kabisa, anapoona anaenda anakimbia, anafuatilia, anaangua, anakanyaga na huwa anafanya, anafurahia, ni kitu gani? Wengine watakuja watachukua nani, tembo, wanachukua ndovu, zile pembe ambazo wanasema, wanaacha nyama pale. Watu watapita kwenye hukumu kwa ajili ya wanyama. Hili mlijue vizuri. Hao wanyama ambao watu wanawahua bila sababu. Wengine wanafanya kwa sababu ya kujifurahisha. Angalisho sana ndugu zangu, sisi ambao tumeshakuwa katika ukweli, tumeshaona mambo kama haya, tumeshafunguliwa macho kwamba wanyama nao ni muhimu. Walikuwa wanaishi kikawaida, wangelikuwa wanaishi nao pia wanazeeka hadi wanafariki, wanazikwa. Hiyo ndio ilikuwa kawaida, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ni ujanja wetu sisi, ndio maana tunakula nyama. Haijakatazwa kula nyama, nakula, tunakula kabisa. Ni ujanja, ni upotovu, ni kosa ambalo limesababisha sisi tumeingia katika kula nyama. Hapo awali wazee wetu hawakuwa wanakula nyama, haikuwa inaruhusiwa. Lakini kwa sababu ya upotovu ambao uliendelea pa hadi ikafikia hivi. Lakini haijasemekana kwamba usile nyama, tunakula, unatakiwa kwa sababu mwili unahitaji nyama sasa. Kwa sababu tumeingia katika anguko na anguko na anguko na anguko. Kwa hiyo hao ndio wanyama ambao tunasema watu wanadharau wanyama, watu wanatesa wanyama. Wakati wengine wanachinja kuku. Mimi naona hata wanapochinja kuku tulikuwa tunafanya, tulikuwa bado wadogo. Anachinja kuku, alafu unamwacha pale, alafu anaanza kutikisika, tik, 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 sisi tunafurahi. Sio vizuri, haijakatazwa kuchinja, lakini vizuri unapochinja kuku, tafuta kwanza kisu ambacho kina makali kabisa kabisa kabisa, alafu unapitisha tu mara moja, basi unamaliza. Sio kufanya hivi kila saa, kisu chako hakijakuwa hata makali, nenda ufanye kiwe makali kabisa, ili kwamba upitishe mara moja na imalize. Hii ndio system ya kuua. Ikiwa unapenda kula chakula, aidha kula nyama na unapenda kuchinja, usintese. Yani kufanya hivyo utakuta kisu chako hakiko hata sawa, kinapita hivi hivi kwenye kuku bubu. No, hapana, sio vizuri, sio vizuri. Kuna wengine unaweza ukafanya hivi, unakata mara moja tu basi. Lakini hey, Lubai, sijui bo, ni hivyo. Hatujakatazwa kula, ni vizuri kula, lakini tunatakiwa kujua ni namna gani tunavyotakiwa kufanya, ndugu zangu. Kwa hiyo punda aliniona naye akajitenga nami mara tatu. Kama haingekuwa hivyo, ningekupeleka katika maisha ya baada ya kifo, lakini yeye ningemwacha hai. Kwa hiyo ujumbe hapa kuhusiana na hili, wanapenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, duniani humu ambapo tunaishi sisi, wewe unafikiri kwamba wewe ni muhimu zaidi kuliko mnyama, kama watu wengine wanavyosema, unajiweka kidole ndani ya jicho. Yeah. Unafikiri wewe ni muhimu kuliko mnyama kwa kitu gani? Kwa nini unajihisi kwamba wewe ni muhimu sana kuliko mnyama? Kwa nini? Anakufa, unakufa. Anakula, unakula. Kwa nini unajihisi wewe ni muhimu sana kuliko yeye? Ndio maana nikasema wengine wanasema, ya, sisi tunaabudu Mungu. Ah, wao wanaabudu shetani. Ah, mimi nina akili sana kuliko mnyama. Okay, na sasa mumeona akili ya mnyama jinsi anavyomuoji mtu mzima ambaye tena alikuwa ni nabii. Hiyo akili sio kwamba amepewa, ni akili yake ambayo yuko nayo. Na alikuwa anaongea naye lakini hakuwa anamsikia kwa sababu ana usemi wa punda. Hawezi. Kwa hiyo wanaonyesha kwamba ikiwa wewe ni mtu mbaya na kwamba mnyama hana tabia mbaya kabisa kama wewe, yaani anatenda vema, ambaye ni mnyama anayejulikana, yeye anaweza kuokolewa, bali wewe unafariki. Hivi ndio wanatuambia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio Dabatu alielewa kwamba alikuwa amedanganywa na shetani Mudima Bobe Rombai. Alimwambia Mudima Beko Kisidi, nilifanya makosa, sikujua kwamba ni shetani Mudima Bobe Rombai ambaye alikuwa ameniambia nichukue njia, na pia kwamba wewe ulikuwa umesimama mbele yangu barabarani, lakini sasa najua kwamba safari hii niliyoifanya haimpendezi Mutatiti na kwamba haitoki kwa Mutatiti. Niko tayari kurudi nyumbani. Hapo sasa ameelewa, anasema basi naomba nirudi nyumbani. Mnajua historia ambayo ilitendeka hii ya huyu punda wa Dabatu katika kipindi hicho. Watu walio wengi kipindi hicho walisikia kuhusiana na historia hii. Watu waliona punda kwa wakati huu kwa namna tofauti. Watu waliona punda kwa wakati huu kwa namna tofauti. Unapokuwa na punda wako, boom boom boom, unaenda. Ni kipindi hicho. Anaenda sehemu nyingine, unapenda kumpiga, unakumbuka labda anaona kitu ambacho sioni. Hicho kitu Muledi anatuambia Yaani katika kipindi hicho, wakati huo, watu walikuwa makini sasa kuangalia, punda, hapana, sijui labda anaona kitu, labda anaona kitu, siwezi nikampiga hata tuangalie. Hiyo hilo lilitendeka hivi, ili lilikuwa likitendeka hivi. Kwa hiyo watu walio wengi walimpatia punda huyo heshima kabisa, heshima yake kabisa kwa wakati huo pia, kuhusiana na kile ambacho kilitendeka, na watu walianza kuona punda tofauti, walianza kuona punda tofauti. Lakini shetani mlima bobe yeye hayuko pale, tayari amekuwa sema okay, ila hachoki, lazima aendelee ili atimize kile ambacho anakipenda kuhusiana na punda. Ndio maana tunaingia kwenye kipengele cha 4. Ulimwengu wa kichawi unatumia punda kama njia ya usafiri katika lengo la kumdanganya nabii. Tunaenda kitabu cha Kinye Ewo, yani Wafalme wa Kwanza sura yake 15 mstari wa 11 hadi 13. Inasema hivi: walakini kulikuwa na nabii mzee aliyekaa Bolongi, yani Beteli. Wanawe wakaja na kumwambia mambo yote ambayo kijana Mutopedamudi, yani kijana nabii, alikuwa amefanya huko Bolongi siku hiyo, na maneno ambayo alikuwa amemwambia mfalme. Historia ni nini? Kuna kijana mmoja ambaye ni nabii alifanya, hata ndani ya Biblia za kisasa wameiandika. Alienda kufanya mazungumzo, mnaambiwa kwamba kuna mfalme ambaye aliongea hivi akanyosha mkono, mkono ukaanguka chini. Bo, hii historia. Kulikuwa yule nabii kijana ambaye alienda kwa huyu mfalme kumwambia kitu ambacho anatakiwa kukifanya, vitu ambavyo anatembea afanye vizuri. Sasa akaanza kurudi nyumbani. Sasa kulikuwa nabii mwingine ambaye ni nabii mzee. Sasa huyo nabii mzee alikuwa na mlango, alikuwa amepotoshwa, alikuwa na mlango ambao uko wazi. Sasa aliposikia kwamba huyo kijana ambaye ni nabii anarudi nyumbani, sasa watoto wake wakaanza kumhadisia kile alichokiongea na kile alichokifanya. Sasa msikilize kile ambacho kilitendeka. Walipomwambia baba yao jambo hilo, yeye akawauliza, alipitia njia gani? Wanawe walikuwa wameona njia iliyochukuliwa na kijana Mutopedamudi, yani nabii, ambaye alikuwa ametoka Suma, yani Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda, nitandikieni punda. Yani ni punda tena. Wakamtandikia punda naye akampanda. Kwa hiyo wanatumia tena punda katika lengo la usafirishaji, yaani anapanda ili kwenda kumdanganya nabii. Huyu alikuwa ni nabii mzee, lakini ambaye ana mlango ambao umefunguka, anaenda kumfuata kwa sababu huyo kijana aliambiwa, huyo nabii aliambiwa kwamba asirudi, asirudi nyuma, asile cha mtu, yani afanye kila kitu na arudi. Sasa yeye ataenda kumdanganya katika lengo kwamba akeuke kile alichoambiwa, akeuke maagizo aliyopewa, alafu afariki. Sasa atatumia punda tena ili kwamba imuongoze kwenda kufanya hayo mambo. Mnaona hicho kitu? Ndio maana anasema alikuwa akimdanganya kwa sababu nabii huyo mzee alikuwa mfisadi, kwa sababu alikuwa amepagawa na demoni ya kidini ya daraja la juu kupitia lango la kuingilia. Mara mara macho ya kiroho ya kijana Mutopedamudi, yani nabii, yalifunguliwa na akaiona ile demoni ya kidini ya daraja la juu. Ndio maana nikasema ndani ya Biblia za kisasa historia hii wameiandika, lakini kwa tofauti. Yaani wakati alipomfikia huyo kijana nabii, alianza kuambia kwamba oh, angalia, na mimi pia nimetumwa na malaika ambayo wanasema namluluma kwamba urudi kwangu ule na unywe. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba huyu kijana alirudi akala akanywa. Alipokuwa anarudi, kuna simba ambaye alitoka katika kichaka, alafu akamrarua akamuua. Hivyo ni ndani ya Biblia za kisasa, lakini katika Biblia ya Kala Tambale haikuwa hivyo. Huyo kijana nabii hakurudi, aliona moja kwa moja kwamba kuna demon ambaye ilikuwa imempagaa huyo nabii mzee. Ndipo alitoka nje ya mwili wake akaanza kupambana na hiyo demon ambayo imo ndani ya huyo baba. Akamtoa, yani hiyo demon ikatoka. Yani alimkomboa tuseme huyo nabii na hakurudi. Sio kwamba alikufa, aidha labda alienda kula, no. Lakini ndani ya Biblia za kisasa walifanya hivyo, wanasema kwamba alikula, Alafu akafariki baadaye. No, kiukweli yeye aliona na hakufariki, aidha hakurudi kula. Kipengele cha tano kuhusiana na punda, tunazungumzia sasa punda mwitu, punda ambaye ni mwitu, punda wa mwitu, aidha punda mwitu. Punda, watu wanaposikia kwamba punda mwitu tayari wanaona kwamba ni kitu ambacho ni kikali, ni kitu ambacho wow, sio kizuri ambacho kinaweza no. Punda mwitu ni punda ambaye hajafugwa, tuseme kama wanyama wengine ambao mnawafuga nyumbani. Yeye yuko katika mazingira yake ya asili. Njoo unaweza ukasema punda mwitu aweza, lakini kweli kweli akiwa katika mazingira yake ya asili anaweza kudhihirisha kweli kweli ubaya mmoja ambao uko tofauti na wanyama ambao wamefugwa nyumbani. Hiyo ni kweli, lakini unaposema mwitu, mnyama wa mwitu, haijamaanisha kwamba ni mkali, aidha amefanya hivi. No, hapana. Hilo ndio nilikuwa napenda kusema. Ndio tunaenda katika kitabu cha Temusea ambaye ni Ayubu sura yake ya 39 mstari wa 5 hadi 9. Inasema, ni nani amwachaye punda mwitu huru na kumweka huru kutoka kila kifungo? Alama ya kuuliza. Nimeifanya jangwa kuwa makao yake, ardhi ya chumvi kuwa makao yake. Anacheka ghasia za mji, asikie kilio cha Bwana. Yeye huzunguka zunguka milimani kutafuta malisho yake, akitafuta kila kitu kibichi. Je, nyati anataka kukutumikia kwa hiari? Alama ya kuuliza. Je, atatumia usiku kwenye hori yako? Alama ya kuuliza. Kwa ndugu zangu, shetani yeye anajua asili ya punda, na anapojua, anapotambua punda yuko namna gani kiroho, lazima atafanya kile anachokipenda ili kubadilisha yale ambayo watu wanaweza wakajua kuhusiana na punda. Ulikuwa ni punda kuonyesha upande wa punda mwitu. Kipengele cha sita, maarifa na uaminifu wa punda. Kwa sababu manabii waliongelea sana wanyama wengi, waliongelea ndege, sijui simba, lakini hapa tunaongelea kuhusiana na punda. Kitabu cha Uonja ambaye ni Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 3 inasema, ng'ombe anamjua bwana wake na punda anajua hori ya bwana wake. Asiyeanzishwa hajui lolote, asiyeanzishwa kati ya taifa hana ufahamu. Yaani wanamwambia kwamba ng'ombe, yeye ng'ombe, yule ng'ombe anamtambua vizuri, anamjua vizuri bwana wake. Punda, yeye punda anajua hori ya bwana wake. Lakini wale wasioanzishwa, yani wasiokubali ukweli huu, ambao unapowaambia kuhusiana ukweli huu hawajui hata kitu chochote. Hawajui kwamba kuna zizi ambalo lipo tayari, hawajui kwamba kuna Bwana ambaye tuko naye ambaye ni mzaliwa wa pili. Hawajui hata kidogo, hawajui. Lakini punda anajua. Yaani wanaonyesha ni namna gani punda alivyo. Punda anajua bwana wake, lakini asianzishwa ajue bwana yuko pale. Hey, Mungu wa ameni, sijui Mungu wa Ibrahimu, sijui Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Me ikiwa Mungu wa Israeli ni Mungu wa Israeli, me hajakuwa Mungu wako, ni Mungu wa Israeli. Sasa inakuhusu kitu gani? Kipengele cha saba, unabii kuhusu heshima aliyopewa punda. Sikilizeni sasa, kuna unabii kuhusu heshima ya punda. Jongele ambao wanasema Zakaria sura yake ya 9 mstari wa 5 nasema, unabii kuhusu mmoja wa wawili. Safirishwa kwa shangwe binti wa wasi, piga kelele kwa furaha binti wa Longanapi, ambao wanasema Yerusalemu. Tazama, mmoja wa wafalme wawili waliotiwa mafuta anakuja kwako. Yeye ni mwadilifu na ni mshindi, ni mnyenyekevu na amepanda esel, yani amepanda punda. Huu ni unabii kuhusiana na heshima, yani kulikuwepo na unabii kuhusiana na heshima aliyopewa punda. Kipengele cha 8 na ambacho ni cha mwisho ni ukombozi sasa na heshima aliyopewa punda. Ukombozi na heshima aliyopewa punda. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 50 mstari wa 1 hadi 7 inasema namna gani? Miezi michache baada ya matukio hayo, Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli alipokaribia Longanapi ambayo wataita Yerusalemu, alifika pamoja na mitume wake karibu na kijiji cha Mboa Jangolo, yani wanaita Betsaida. Jokisabe alituma mbele Mitume wawili. Oh, loba. Ii. Alituma mitume wawili, hapana watatu, hapana mmoja, hapana wane, bali wawili. Kwa nini wawili? Kwa nini wawili? Tutafika. Nendeni kwenye kijiji kilicho mbele yenu, akawaambia, mtapakuta punda amefungwa hapo hapo, mfungueni niletee. Oh, loba. Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli ana mitume wake, wanataka kukaribia kijiji hicho, anawatuma mitume wawili, nendeni mtakuta punda amefungwa. Wanaposema amefungwa, inawakilisha kwamba punda huyo yuko katika utumwa. Akamwambia mfungueni mniletee. Yaani kufungua itakuwa ni ukombozi wa punda. Sasa kwa nini Jokisabe alituma mitume wawili? Kwa nini? Maana wakati wa Abrahamu alipoenda ili kumtoa Isaka kama zabihu, alichukua punda pamoja na wasaidizi wake hawa wawili. Nabii Balaamu alikuwa njiani katika njia ya upotovu, alipanda punda wake, pamoja naye alikuwa na wanafunzi wake hawa wawili. Ndio maana Jokisabe naye pia ataingia katika ufahamu, katika unabii huo, atatuma wanafunzi hawa wawili waende kufanya nini? Kuchukua punda mmoja. Lengo ni nini la Jokisabe? Lengo ni kwamba Jokisabe atafuta yale ambayo shetani alitaka kupotosha, ataenda kufuta kila kitu. Ndio maana atatuma mitume wawili kwenda kufungua yule punda, ili kumwambia punda, hapana tena kushiriki, eh? Okay? Hapana tena kushiriki katika mambo haya. Mfungueni mniletee. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba Bwana ambaye punda anatakiwa kupata, Bwana ambaye punda anatakiwa kuwa naye, anatakiwa ni mchungaji ambaye ni mwema. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hili tunaloliongea hapa, ikiwa mjui, ni wakati kila kitu kimeshamalizika, eh? Yaani ni mwisho wa kila kitu, yaani ni thawabu ambayo punda atakayopewa baada ya nyakati, baada ya kila kitu. Sikilizeni, eh? Hichi ndio kitu. Mtu akiwaambia jambo lolote jibuni, muledi, yani mwalimu anahitaji, na mara moja atamwacha aende pamoja nanyi. Ndivyo Jokisabe alivyowaambia mitume wao. Ndani ya Biblia za kisasa watamwona mara au mtamwona punda, au mara mtamwona punda na mwanapunda, au mniletee ni punda ni mwanapunda, aidha punda na mwanapunda, n'importe quoi. Sasa mambo ni mkanganyiko sehemu zote, wanapenda kubadilisha mambo ambayo hawayajui. Ndio maana huku wataweka hivi, kule tao alikuwa ni punda. Punda. Hili lilifanyika ile yale yanayosimuliwa katika maandishi ya nabii Jongele, yani wanasema Zakaria, yatimie. Safirishwa kwa shangwe binti wa Wase, piga kelele kwa furaha binti wa Longanapi. Tazama, mmoja wa wafalme wawili waliotiwa mafuta anakuja kwako. Yeye ni mwadilifu na ni mshindi, ni mnyenyekevu na amepanda esel, yani amepanda punda. Basi wale mitume wawili wakaenda na kufanya kama Jokisabe alivyowaamuru. Wakamleta punda, wakaweka joo zao juu yake, na Jokisabe akamkalia. Maana yake nini, ndugu zangu? Kwa nini wale mitume wawili waliweka joo juu ya punda? Itawakilisha kitu gani? Kitabu cha Kinyi Ewe, yani Wafalme wa Kwanza, mstari wa 26 hadi 1 nasema, B ambaye ni Eliya akaondoka hapo akamkuta pia Sunga ambaye wataita Elisha mwana wa Kimea akilima. Kulikuwa na jozi 13 za ng'ombe mbele yake, naye alikuwa pamoja na ile ya 13. B akamsogelea naye akatupa joo lake juu yake. B alinitupia sunga joo lake. Me kwa nini? Kwa nini? Tuliona pia mitume wa Jokisabe wawili wakati walipoenda kuchukua yule punda, walichukua joo wakaweka juu ya punda. Ili kusema nini? Ili kusema kwamba punda anawekwa wakfu kwa ajili ya jukumu fulani la kinabii. Maana joo litawakilisha ukombozi. Joo litawakilisha ukombozi, utume. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Wonja Isaya 59 mstari wa 10. Nitafurahi katika Loba, nafsi yangu itashangilia katika Loba, kwa maana neno lake kiroho limenivika mavazi ya wokovu. Alinifunika kiroho joo la ukombozi, jinsi bwana harusi anavyojipamba kwa taji, kama bibi harusi anavyojipamba kwa vito vyake. Kwa hiyo joa, ndugu zangu, joo, ambao wanasema koti, joo zilizowekwa juu ya punda ni joo za ukombozi wa punda, kwa sababu kuna joo za utume wa kinabii, na yani punda anachaguliwa kati ya wanyama ili kwenda katika utume. Sasa Jokisabe atakaa juu ya joo ambazo zimewekwa juu ya punda ili kuonyesha kitu gani? Ili kuonyesha kwamba ukombozi huo ambao punda ameupata unatoka kwa Jokisabe. Hii loba. Huo ndio uwakilishi halisi wa kuingia kwa Kristo Yerusalemu. Huo ndio uwakilishi halisi. Wiki mbili ambazo zimepita, nilikuwa nimesema sijui kama ni wiki moja, walikuwa wanasherehekea sijui sikukuu ya matawi, sijui mambo kama hayo. Hawajui ni nini ambacho kinaendelea. Hawajui kwa nini amepanda kwenye punda. Kwa nini? Kudumane, kitabu cha mwisho, sura ya 50 mstari wa 8 hadi 11. Umati mkubwa wa watu wasioanzishwa, walioneemiwa na walioanzishwa wakatandaza joo zao barabarani, kwa sababu ni barabara ambapo punda anatakiwa kupita. Yaani ni katika ukombozi, njia ya ukombozi. Tik tik. Wengine wakakata majani ya migomba na kuyaweka njiani. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema majani ya mitende. No, ilikuwa migomba, ilikuwa ndizi. Watu waliotangulia mbele ya Jokisabe na wale wanaojulikana waliomfuata wakapaza sauti, utukufu kwako wewe uliye mmoja wa wafalme wawili watiwa mafuta. Jokisabe alipoingia Longanapi, yani Yerusalemu, watu wote wasioanzishwa walianza kuhangaika. Me, huyu mtu ni nani hasa? Waliuliza. Jokisabe yule mtopedamudi, yani nabii wa jita la Eyadi, wa jita la Eyadi, yani Nazareti, huko Tengiledi, yani Galilaya. Wakajibu wasioanzishwa walionehemiwa. Kwa hiyo mambo yote ambayo Jokisabe alikuwa akiyafanya ni ishara za kinabii. Loba anaendelea kujitukuza. Ensiswasi. Ikiwa kutakuwa na maswali, msisite kuyauliza hapo baadaye, baada ya wimbo.